Na kama njia moja ya kupiga jeki elimu ya watoto wenye ulemavu katika kaunti ya Turkana, wakfu wa ACTS umeanzisha mbio za baiskeli za kilomita 1400 kutoka Lodwar Turkana hadi Mombasa ili kuchangisha pesa. Kulingana na mwendeshaji baiskeli Ricky Sumbu, anataka kuhakikisha watoto wote walemavu wa miguu wanapata vifaa vya kuwasaidia kufika shuleni. Takwimu kutoka idara ya walemavu Turkana imeashiria kwamba watoto zaidi ya 500 waliopitisha umri wa kwenda shule wako nyumbani kwa sababu ya umaskini.
Your support will go a long way in terms of our wheelchair and tricycle mobility, and also livelihood and psychosocial support for families. And that's why we are here today and calling everyone to join the movement. Every kilometer counts, every shilling changes a life for that particular child in Turkana County who has the will to learn and who has the will to go to school.
We are calling all our well-wishers, partners, and individuals to support this journey so that we ensure all the children who are with disabilities are able to access education in Turkana County.
We have been told that they are targeting around 500 children that they can be provided with assistive devices in order to access education. So it is a very important call and urge all the public to come in large numbers in solidarity with ACT Foundation Kenya.